Sio simba huyo. Sikia kama sauti ya simba hii.
Anaweza akawa simba mwenyewe.
Ni mwenyewe na mashaka anaweza kawa simba. Tuko hatarini. Achana naye. Kama nani yule aliyefungwa gerezani akamuua simba anaitwa nani? Yule alifungwa gerezani akamuua simba anaitwa nani? Samson. Hapana. Wale eti alifungwa gerezani Danieli. Na wapima ili nione Danieli namaanisha. Kama baba alivyomuongoza Danieli kuomba simba akamwacha huru, vivyo hivyo na sisi hatupasa tuombe simba asituzuru kwa chochote. Tuendelee. Niliwaambia kila mmoja avae viatu ambavyo itakuwa si hatarishi humo msituni. Nyie mmenivalia sendo, mwingine kavaa sendo, kumbe ni wote mmevaa sendo, hamna adabu. Ikitokea nyoka atawadhuru mundani.
Mwalimu, una uhakika Simba ang'ati?
Kwa nini uniulize mimi kama hang'ati? Kwamba mimi ndo na roho saba? Hapa ni swala la sisi wote kuangalia usalama wetu. Tulia. Huyu simba tutamkabili.
Tunamkabili vipi mwalimu?
Hebu ngoja kwanza, nakojoa mara moja.
Mwalimu, kwa nini umemkimbia Simba?
Badilisha kauli yako. Nimemkimbia au tumemkimbia wote? Wacheni niwaambieni, hii imeandikwa katika maandiko. Amelaniwa mtu amjaribue Baba aliye juu. Hivyo basi tungetaka tushambuliane na simba ni kutaka kumjaribu Baba aliye juu. Basi acheni niwaambieni ya kwamba inatakiwa watu wanaoishi msituni waheshimiwe, watu wa mbugani waheshimiwe. Hivyo kwa kutambua mchango wao inatakiwa wapewe tuzo. Nasema hiyo kwa nini? Tarehe 19 ya mwezi wa 12 mwaka huu itakuwa ni siku ya Serengeti Award. Sema Serengeti Award.
Serengeti Awards.
Watu wote wanaojihusisha na mambo ya mbuga za wanyama wanastahili kupewa tuzo, na tuzo zao itakuwa ni kama People's Choice Special Appreciation Award. Kutakuwa na tuzo kama tour guide, matour guide watapewa tuzo. Kuna mafotografa watapewa tuzo. Hawa ni watu ambao wanajihusisha na mbuga hizo, zitaitwa Serengeti Award. Sema Serengeti Award.
Serengeti Awards.
Hivyo nendeni kwenye vichwa vyenu mkitambua tarehe 19 mwezi wa 12 Arusha kutakuwa na Serengeti Award. Tukutane Arusha. Sijui mnanielewa? Ndugu zangu. Mimi napaa.
Kwa hiyo niseme tu ndio.
Ukisema tu ndio tu imeisha.
Basi nenda chooni nakukuta.
Niende chooni.
Nakukuta chooni afu nakujibu.
Kwa hiyo mapenzi yanaanzia chooni.
Nenda tu chooni nakukuta.
Mambo ya toilet haya.
Unasikia, mimi ukinikubali na kupandisha cheo, unatoka kuwa beki tatu na kuweka unakuwa beki nne. Mimi sinakwambia, afu tunafanya siri, mjomba tumwambie.
Kweli?
Kweli.
Angesema wewe beki 100 utanifanyia.
Mimi nakupandisha basi unakuwa beki 100 hiyo unayoitaka wewe.
Kweli?
Kweli.
Haya. Basi nenda wapi unajua? Nenda chooni afu nakujibu.
Mimi natangulia chooni hivi.
Nakuja kujibu.
Wewe. Ndio tabia gani ambayo ugongi mlango chooni?
Sasa mjomba, chooni unafanya nini kwa mjomba? Sasa tukugonga mlango wakati mlango uko wazi afu unachezea simu.
Kwamba mimi sikufunga mlango sasa.
Mlango sasa ningeingiaje sasa kama umefunga mlango?
Sasa tufanye hivi, umenikuta uchi sasa.
Nikukute uchi afu umesimama unachezea simu hapo mjomba.
Sasa unataka nifanyaje chooni? Si ninaamua mwenyewe muda kujisaidia.
Unajisaidia huku umesimama mjomba, mimi nishagundua wewe unaingia anga zangu wewe mjomba.
Wewe unaanga wewe.
Unafuatilia anga zangu bwana mjomba, unazingua bwana, na wewe naye usiambiwe bwana. Toka chooni hadi. Au kujisaidia wala ni hebu toka huko bwana.
Vipi huyu?
Sasa wewe ndio umefanya nini sasa?
Eh, eh.
Yaani mimi unaniambia niende chooni afu na mjomba naye unamwambia aje huko, mimi ananikuta kule.
Ah, mmekutana.
Kanikuta mimi sura yangu ninaiweka wapi? Mbona unanizalilisha hivyo?
Basi nisamee. Nikwambie kitu. Nenda kule nje dirishani. Sawa. Nenda kule dirishani afu mimi nachungulia hapo na kujibu.
Unanijibu kichwa dirishani.
Nenda kule nje kachungulia dirishani afu na mimi nakaa hapo dirishani na kujibu.
Sasa yani mapenzi ya window shopping sasa.
Na kujibu sasa hivi.
Yakoma hili jibu hili.
Sasa ndo umefanya vile nini unaniambia niende chooni alafu kumbe na mjomba umemwambia aende chooni sasa.
Mmekutana?
Tumekutana nimemkuta kule, mwisho siku tunaanza kunanilisa ndo nini vile babu. Hebu nipe jibu langu basi. Mimi nishakwambia nakupandisha cheo.
Basi nikwambie kitu.
Eh.
Nenda hapo hivi dirishani hapo. Mimi naenda nje afu nakuja kujibu.
Kwa hiyo nenda dirishani nje.
Afu weka hapo dirishani kwa ndani na kujibia hapo hapo.
Kweli? Usi.
Nakujibu hapo hapo, weka hapo ndani dirishani.
Ah, mimi naenda chapu mjomba asikukute.
Mimi naenda nje sawa?
Ah, sawa.
Ah, tukute.
Eh.
Aya.
We
We mjomba unafanya nini huko?
mimi niko nakunja mapazia.
Unakunja wapi mapazia? Una mapazia unakunjaje kwa nje? Mimi ndo nipo nakunja mapazia hapa, nimekuja kufutafuta na dirisha. Unafanya nini huko mjomba?
Ah, sei.
Mjomba nimekwambia tangu kule chooni mjomba, wewe unaingia anga zangu mjomba.
Kidege, sikiza nikwambie. Hii nakupa mara ya mwisho.
Unini?
Mara ya mwisho.
Unanipa nini?
Acha kunifuatilie.
Wewe ndo uache kunifuatilia, alafu nakuja hapa tu unanibusu.
Hivi nyinyi kuna mchezo mnanichezea?
Ako mimi.
Kwa nini unaponiambia niende na huo huo muda huo nakutana na mjomba wangu?
Labda naenda tu yeye.
Anaendaje?
Achana naye, wewe achana naye, wala hata hajui. Wewe nikute mimi nakuta basi jikoni. Nakuja jikoni.
Kwa nini usinijibu sasa hivi?
Hapa atatuona. Uenda jikoni, mimi nakuja.
Sasa hivi uhakika.
Sasa hivi nakuja jikoni hapa sasa atatushtukia.
Wow.
Wewe unataka kuniwao mimi?
Mjomba umekuja kufanya nini jikoni sasa?
Kidege, siku hizi umekosa heshima, unaniwao mimi. Haya, jikoni hapa kinakuleta nini na unajificha?
Ah, mimi nimekuja huko jikoni kufua. Na nipo nataka zangu nifue. Wewe jikoni umekuja kufanya nini?
Unafua jikoni? Si kuna sehemu ya kufulia? Mimi nimekuja kujifikirisha, njaa inaniuma.
Wewe umekuja kufanya nini? Kama chakula beki tatu ameshapika kipo pale kwenye meza, unapika nini? Alafu mjomba mbona lakini tunaanza kufuatiliana mjomba. Chooni umenifuata, dirishani umenifuata, huku umenifuata. Sasa mjomba, hebu sikiliza bana.
Jikoni hapa umenifuata mimi wewe.
Mimi kwa sababu umeshakuja huku mimi sina jinsi bana wao.